Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Ikumbuke tu jambo moja ya kwamba hapa tulipo na vitu vyote tunavyoviona kwenye ulimwengu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na watu. Usijidanganye kwamba kuna kitu ambacho ulizaliwa unakijua. Mambo yote unayoyafahamu sasa umefundishwa, na inategemea tu umefundishwa na mwalimu wa ukweli au wa uongo. Wakati mwingine nitumie lugha, inategemea umefundishwa na mwalimu anayejua au na mwalimu ambaye hajui. Wakati mwingine mwalimu anaweza akawa hana kusudio la kukudanganya, lakini yeye mwenyewe mwalimu hajui. Kwa kila anachokwambia yeye anakuwa nadhani ndio ukweli wa mwisho, ndio uhalisia wa mwisho, lakini kumbe hata yeye mwenyewe mwalimu aliyemfundisha alimdanganya akidhani anamwambia ukweli. Sasa nikwambie tu jambo, ni vema sana kwenye maeneo mengi usiwe mbishi wa kutumia uzoefu wa mwalimu wako bila kupima yule mwalimu alikuwa anajua au alikuwa hajui. Na ukitaka kugundua kwamba yule mwalimu kweli alikuwa anajua au alikuwa hajui, hebu jaribu kupima hayo unayoyasimamia, unayokomalia msimamo, yana matokeo kiasi gani kwenye maisha yako. Mimi najua wako watu ambao kwenye mitandao wana comment, uwe na hekima, uwe na hekima. Ah, nyie vitoto bwana, sishindane na mamlaka. Mchungaji Mbarikiwa, umeongea sana, lakini hebu jiulize, kati ya wewe na yeye nani ana hali bora? Najiulizaga sana humu mitandaoni, nani ana hali bora? Kwa sababu usisimamie jambo bila kujua lile jambo lina matokeo gani mazuri. Kati ya wewe na huyo Mbarikiwa unayemwambia huna hekima, huna hekima, unakoelekea ni kubaya. Nikwambie, sio wewe wa kwanza kumwambia anakoelekea ni kubaya. Tangu babu zako au wazazi wako toka anaokoka mwaka 2000 walikuwa wanamwambia unakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo hawakutegemea hata hapa atafika. Ndio maana aliwahi kuimba wimbo mwaka 2016, aliwahi kuimba wimbo wa kusema Mungu nishike mkono. Ulikuwa kwenye lugha ya Kinyakyusa kwamba kisumuno silimo ni mbefya nyingi, kwamba duniani kuna majaribu mengi. Mle ndani akawa naongea lugha kwamba toka naanza kanisa mwaka 2010 watu walikuwa wananiambia kwa misimamo yako unayosimamia hutafika mbali, kwa misimamo yako unayosimamia hata kufuata mtu, kwa misimamo yako unayosimamia hutakuwa na washirika na vitu vingine vingi kama hivyo. Na ndio maana alisema kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Sasa yote katika yote, naongea haya kwa nini? Naongea kwa sababu kuna watu humu kwenye mitandao tumefundishwa ubishi, alafu ni ubishi ambao hatuangalii kati ya sisi na huyo Mbarikiwa nani ana uangalau. Huenda ni kweli Mbarikiwa hafanani na Paulo, hafanani na Yesu, hafanani na Eliya Mtishbi, lakini ni nani angalau anafanania fanania? Unajua, usiwe tu mbishi kwa kukalilishwa au kwa roho mbaya uliofundishwa na kiongozi wako wa dini. Hapana, ni vyema sana ungeongea kwa sababu, ungeongea kwa vigezo kwamba kati ya washirika wa Mbarikiwa na wewe ambaye ni mshirika wa mhubiri fulani. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, msikilizeni Magembe mtamuelewa sana. Msikilizeni Magembe mtamuelewa sana. Huyu Mbarikiwa anayekemea kemea mamlaka, anayeongea kwamba mamlaka zimemuua mtoto wake, huyo amepotea, haongozwi na roho. Msikilizeni Moses Magembe. Mimi cha kwanza kabisa, kwa sababu mimi ni mshirika Mbarikiwa, cha kwanza kabisa nilienda kuangalia yule mshirika yule, yeye Kwa vyote vile anavyotuambia tumsikilize Moses Magembe, yeye ni mshirika wake. Nilienda kuangalia yule mshirika kwanza, yeye kama yeye, ushuhuda wake tu, ushuhuda wake, kwa sababu kazi ya mtu inajulikana kwa matunda, ndivyo maandiko yalivyoandika. Kazi ya mtu inajulikana kwa matunda yake. Mimi nitaka kwanza yule mshirika mwenyewe, ushuhuda wake umeokoa watu wangapi? Kwa sababu wokovu ukiingia ndani yangu mimi, ule wokovu mimi ninavyouelezea, ule wokovu una uwezo wa kuokoa watu wengine. Mimi nimeokolewa na wokovu, hali kadhalika ninavyouelezea wokovu, wokovu nayo nguvu ya kuokoa watu wengine. Ukishaona mtu hana uwezo wa kujiamini kutoka mtandaoni na kusema nilikuwa napiga punyeto lakini sasa Bwana ameniokoa, ujue huyo bado anapiga punyeto. Ukishaona mtu hana uwezo wa kutoka mitandaoni wa kusema nilikuwa natamani makalio makubwa lakini sasa Bwana ametakasa ufahamu, nilikuwa naangalia picha za uchi, nakwambia ujue huyo bado anaangalia. Kwa sababu gani? Dhambi ukishakuwa unaifanya automatically, hata kwenda kushuhudia mbele ya watu, dhamiri iliyo ndani yako inakuchoma. Mbona na wewe mwenyewe unafanya? Mbona na wewe mwenyewe unaishi hivyo? Mbona na wewe pale kwenye kichochoro kile, mbona na wewe kwenye simu yako kuna message chafu, mbona? Sasa tumekuwa na watu mitandaoni wametengenezewa tu ubishi wa kidini. Mtu kama huyo unaweza kumwangalia chaneli yake, hakuna hata video moja ya ushuhuda, ushuhuda anaoonyesha huyo Moses Magembe amemsaidiaje. Ukumbuke hapa sipingani na mhubiri fulani, hapana. Hapa sipingani na mhubiri fulani. Hiyo komenti nitaiweka hapa, mtaiona hiyo komenti ya mtu aliyesema mfuatilieni Moses Magembe. Sijatunga wala si mimi niyetaja jina, ni mshirika wake. Mshirika wake ndo aliyetaja jina. Mimi naelezea comment ya mshirika wake. Ndio maana nikasema hivi, tuache ubishi wa uzoefu, turudi kwenye uhalisia kwamba wewe umesaidika kiwango gani na mahubiri ya huyo mtu yamezaa nini. Asema unajua bwana, haya matumizi ya mitandao, mitandao iliwekwa ili tuwe tunaipanga dunia. Tuache kiroho kile cha ulimwengu wa bangi ambacho Diamond anarusha video yuko uchi uchi kwenye mitandao, walokole wanapita wanaangalia. Wewe mlokole hautaki kurusha ushuhuda wako ulivyoacha kujizini, ulivyoacha umalaya, ulivyoacha kuangalia picha za uchi, unasema mitandao ni mambo ya kimwili. Amna, jambo la kimwili ni jambo linalokupeleka kubaya. Hizi shuhuda tunazoziongea mitandaoni, kuna watu walikuwa na wake zao, walikuwa na ndoa, wanarusha, wanatuma comment, nimeacha kujizini kwa mahubiri yako, nimeacha kujizini kwa maelekezo ulionipa, nimeacha kuangalia picha za uchi, sasa hivi ndoa yangu imetulia, tamaa imeondoka kwa mahubiri haya tunayohubiri mitandaoni. Kwa hiyo usio ukatuona tunaotangaza shuhuda mitandaoni ni wapumbavu sana. Hamna, tuna akili. Masokoni tunahubiri, lakini hata mitandaoni tunakuja kuhubiri, kwa sababu mitandao hii haikuwekwa tu iwe sehemu ya watu kuharibika, hali kadhalika iliwekwa iwe sehemu ya watu kutengenezeka. Watu wanakutana na mahubiri, wanakutana na wokovu, wanakutana na injili ya kweli kwa mitandao hii hii. Sasa hapa ninachoongea nini? Tuache ubishi wa uzoefu, tuache ubishi wa uzoefu, turudi kwenye matokeo. Sababu watu wanasema mchungaji, kuwa na hekima, heshima mamlaka, tini mamlaka. Maandiko hayo yote tumeyafafanua. Mimi nikwambie, kama unatufuatilia mitandaoni, usitufuatilie tu klipu moja. Umesikiza tu klipu moja unaanza kutukana, unaanza kucomment vibaya. Mimi hata nikiongelea wahubiri, nimesikiliza mahubiri yao mengi. Fuatilia klipu nyingi, tunaelezea yoyote mambo ya tini mamlaka. Andiko lile lile la Warumi 13 ukiendelea pale mbele linaelezea, ukitaka usiogope wenye mamlaka, fanya mema. Lakini watu mnabeba vipande fulani, mmejengewa uelewa mbovu. Kwa hiyo uelewa ambao mmejengewa na wachungaji wenu wa theolojia Ni uelewa ambao unawasaidia kutukana. Ndio maana nilisema wahubiri, mnachokifanya mnatengeneza mabalozi wa shetani. Hapa tuko tunapambana na uovu uondoke ndani ya nchi ya Tanzania. Mabalozi wa shetani, usipambane na mamlaka. Manake hawa mabalozi wa shetani wanachotaka uovu uendelee kuwepo Tanzania, wauaji waendelee kusurvive Tanzania. Ndicho mnachowafundisha washirika wenu wa comment, na ndicho ambacho mnawaambia komentini, shindaneni nana sana. Wahubiri mnatengeneza watu ambao ni mabalozi wa shetani kwa sababu ya tafsiri mbovu za maandiko ambazo mnazitafsiri. Warumi 13 mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe, fanya mema, fanya mema, wataka usimuogope. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Hivi ndio maandiko yanavyosema. Lakini tafsiri za kithiolojia ambazo wahubiri mmewatafsiria washirika, mmefanya washirika wawe wabishi, wana tamaa, wagonjwa, yani wanavurugika. Akipita tu mtandaoni akiona picha ya uchi anavurugika. Kwenye simu zao wana message chafu, mawazo machafu, akiona tu makalio anachanganyikiwa. Lakini ni mbishi humu mitandaoni, kila siku ni kuzidi tu kusema kwamba kanisa lenu nakoelekea ni kubaya. My dear, toka babu zako aliongea maneno hayo, toka babu zako aliongea maneno hayo. Sasa jipime, jitathmini, unaongea nini, unafanya nini? Sio tu ni kiumbe wa kuongea tu kuongea. Ndio maana wakati mwingine huwa tunaita mnabwatuka, kwa sababu unaongea bila kupiga hesabu, unaongea bila kuona hicho kitu kimezaa matokeo gani, kimezaa tija gani. Wewe kwa mfano, nitoe mifano hii miwili hapa mwishoni. Ni mifano ambayo ni mibaya kwa sababu nitataja moja kwa moja, watu fulani. Si kana kwamba naleta malumbano ya dini. Nataja tu. Wakati fulani niliwahi enda jeshini, nikutana na ndugu mmoja. Ndugu mmoja, yule ndugu alikuwa anaonyesha anajua vifungu sana, fungu vingi vya Biblia. Hii ninayoongea ni uhalisia wa maisha. Wakati mwingine kumsaidia mtu ni kumwambia tu kweli. Anaonyesha anajua sana vifungu. Anaonyesha anajua sana vifungu, anaelezea, anaelezea, anaelezea. Siku ya pili yake yule ndugu nilimkuta anatukana matusi ya nguoni. Nikamuuliza, we ndugu, we ndugu, si ndio wewe jana tulikuwa tunaongea vifungu vya Biblia pale? Akasema matusi ya nguoni mimi siwezi kuyarudia hapa. Ya nguoni. Baadaye nikaanza kufuatilia wale ndugu. Kumbe wale ndugu huwa wanakalili maandiko yasiyo na uhalisia. Hatimaye ni moja kati ya watu wagonjwa, wana tamaa, wana tabia chafu na namna nyingine zinazoendana na hizo. Sa injili sio hiyo. Injili sio kushika vifungu. Injili ni kifungu kimezaa nini, kimetokeza nini. Hasa usifundishwe tu ubishi kwamba kanisa letu ndo la kweli. Ukweli ni matokeo. Ukweli ni matokeo. Ukweli sio ubishi. Ukweli sio vifungu ulivyokalili. Ukweli wa kanisa lako ni matokeo. Akili yako imesafishika kiwango gani? Walokole wengi tungekagua simu zenu, mna message nyingi chafu kwenye simu. Walokole wengi sana, wengi sana, wengi. Mimi nimeshuhudia walokole mna mahusiano ya kimapenzi. Nimeshuhudia walokole wengi ni wachafu, lakini mnaenda kubishana na mtu, hauna hekima, hauna hiki. My dear, si niongee lugha gani nieleweke, lakini kwambie tu ya kwamba vyovyote iwavyo, we jua ukweli ni matokeo. Usibishie tu, usibishie wakati wewe umekwama kila eneo. Kuna ndugu mmoja alikuwa anasali kanisa fulani, kumbe ana tamaa, anajizini, anaota ndoto chafu.
Ila ni mbishi kweli, kikosi kazi, hamjasajiliwa, shindana mamlaka. Baadaye sijui ikawaje, injili ikamchota, akaanza kuongea mwenyewe kwamba bwana, kwa kweli nilikuwa na tamaa sana. Ndugu mmoja hivi, leo sitamtaja, tamtaja siku nyingine nikiwa pamoja naye, nikiwa nimemtembelea na akiwa anatoa ushuhuda wake, nitakwambia ndio huyu ndugu niliyekwambia. Kwa sasa Kristo awe pamoja nawe, nitakujia wakati mwingine, lakini usiwe na kawaida ya kusikiza tu klipu moja na unatukana. Hebu jaribu kuona huyu mtu alikuwa na nia gani nyuma yake. Jaribu kuona alikuwa na nia gani, alikuwa na makusudio gani. Kristo awe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.